Panga mambo ya budget, anaitwa Ndindi Nyoro.
He andũ a Kariara na Rũgĩ na Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ, mũrĩega? Nĩ ndamũrutĩra ngobia meni. Mũkire tene gũkaribisha mũnene witũ o ũrĩa mwamũthurire. Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ mũmĩendete? Nĩ mwendete president witũ? Rais wetu, tunakushukuru sana. Wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday na umelaunch miradi, dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara, kwa sababu hii barabara inashikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi tu niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema, na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70, yeye atafungua hiyo register. Wale hawakuongezewa, wale hawajakuwa wameongezewa, waongezewe kwa hiyo register, ndio wazazi wetu wa 70 years and above waendelee kupata cash transfer. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu mimi nawaongeleshanga wale wa upinzani. Juzi nikawaambia wewe sio mtu ya mkate ya Blue Band. Mlisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe sio wa Cerelac. Wewe ni wa Mursik na Mukimo na Ngwacĩ na Ndũma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Si mliona vile aliwakimbiza mbio wakati wa maandamano? Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo? Mimi yangu ya mwisho, rais wetu, hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana inyuĩ mũrenda tuthiĩ na mbere? Mnataka dialogue? Ati hii mazungumzo? Mnataka mkate nusu? Hebu tuonyeshe rais wetu hatutaki mkate nusu. Asanteni sana.
Thank you very much. Niko na muungwana ambaye ni mbunge kule Nairobi, anaitwa Benjamin Gathoni Mwangi, lakini alisomea hapa. Huyu ni mbunge wa Embakasi